Fikiria umelala usiku. Kilichoanguka nje haukijui na wasiwasi umekutanda, usijui ni kitu gani ufanye kwa muda huo. Hiyo ndiyo hali iliyokuta familia ya Fatma iliyopo Fuoni Kimara baada ya kupigiwa simu ikieleza kuwa asitoke nje ya nyumba yake kwani kuna kitu cheupe kilichofungwa katika sanda nje ya mlango wake.
Usiku mnamo kuanzia saa 4 mpaka 4:30. Mimi nilikuwa ndani nimelala. Kuna vijana tu wenzangu wakaja wakaniita, Dafatu, Dafatu, toka hapo mlangoni pimewekwa kitu. Mimi nikamwambia usiku huu sitoki. Kuna wengine wakanambia toka, kuna wengine wakanambia sitoki. Haya mpaka asubuhi. Kakaa ndani mpaka asubuhi kutoka, nikawaita wifi zangu humo. Kuwaita wakaja wakaangalia, akasema tungoja tukiondoshe hapa kikauka maji takitia moto. Haya. Mimi nikaingia ndani nikachukua simu nikampigia mamangu mzazi nikamwelezea hiyo hali. Kisha nikampigia simu kakaangu mmoja, akaja kakaangu, akaja mamangu hapa ndo akaona.
Nakuta mambo ya maajabu tu yapo hapa. Maana ukija ukakuta mambo ya maajabu yenyewe utakuja kukuta maiti wa bandia. Kumkuta hapa, au kwa ufupi mambo ya ushirikina. Kitu kilicho kimeshtua sana mimi moyoni mwangu au rohoni mwangu,
Mpaka sasa hivi ile wasiwasi wangu na shaka yangu na mtuhumu shangazi yangu. Kuna shangazi yangu mmoja nilikuja nikaumwa siku nyingi sana. Sijadhania kama nitapona. Nikahangaika mwingi sana. Sasa kuna siku akanipeleka pahali kunako dawa. Kunipeleka pahali kunako dawa, nikaambiwa ambapo ninunue vitu vingi sana tu. Vinakaribia kama milioni 1 kasoro kidogo tu.
ambaye kwa ufupi kwa kuwepo na wazee wetu au marehemu baba yetu, tumeambiwa huyu ni shangazi yenu, ambayo sisi ni shangazi yetu, lakini shangazi yetu kitute nesa yupo kitandani, ambaye ndugu na marehemu baba yetu. Huyu tumeambiwa ni shangazi yetu kwa kutokana na zile koo au zile family walipopanga wenyewe sijui vipi, lakini ndio tumeambiwa ni shangazi, ni shangazi tu. Sasa yeye katika kukaa, kuna siku aliwahi kutuambia huko ndani, jamani, leteni zile 700,000 za watu au 600,000 tupeleke kwa ile kule, au nitamwambia hilo dudu aliachie. Mwisho kuna siku akaitwa bibi huko kwa huyo shangazi yetu, akaambiwa zile pesa za watu 700,000 au 600,000 ziletwe, nitamwambia aliachie. Aidha kwa ufupi akamwambia mie hilo dudu nalo mwenyewe nitaliachia, pale tutamhisi vipi au tutamshtumu vipi? Na kuna siku humu ndani alituambia nitafanyeni kitendo, au hata yeye alipokwenda akaambiwa nitakufanyeni kitendo mpaka hao kaka zako hata ile pesa ya kutumia washindwe.
Baadhi ya vijana ambao ni majirani ndio waliokuwa wa kwanza kuona hali hile.
Ilikuwa kama usiku saa 1:30 hivi mpaka 2, ilikuwa kaja jamaa na bodaboda, itakuwa kama kakodiwa ama na yeye anajua kwamba huyu mtu akaleta kitu fulani au vipi. Bodaboda ikaekwa sehemu kwenye nyumba hapo, ikapakiwa, vijana wakazunguruka nyuma, wakaja zao kuweka walichoweka. Ila usiku ule tukapata habari bwana, nyuma huko wale watu waliokuja wameweka mzigo.
Dude limefungwa mfano kama maiti, yani limefungwa huku na huku na kati. Kuliona akaja mpaka kule mbio. Alivyokuja mbio akaja tuambia sisi, jamani, mpaka sasa hivi kwa Da Fatuma kuna kitu fulani. Tunatoka kile kitu tunakuja hapa tunakiona. Kukiona tukampigia simu mwenyewe tukamwambia mpaka sasa hivi kwako kuna hivi na hivi na hivi hivi na hivi.
Wengi mngeshuhudia tukio hili kwa macho yenu, mngekimbia, lakini kijana shupavu Ali Mtumwa Faki alifanya kitu ambacho wengi wao walishindwa.
Sasa hivi kwa mimi, yani kwa mimi upande wangu mimi hakijatokea kitu chochote. Sijui kwa wengine hata dawa waliowekewa kama wametokelewa na kitu, siwezi jua. Ile jambo si la kawaida. Kime ujasiri tu ile kuchukua kile kidude kwa sababu ndo kishaka muda mrefu. Kwa mimi ndo nimekichukua, tumekaza moyo.
Kachukua ndo nikaenda nikatia moto.
Ushawahi kukutana na vitu kama hivyo tofauti na hiyo ya juzi?
Vitu hivyo sijawahi kukutana navyo kusema kweli, ndo kwanza siku yangu ya mwanzo kuviona vitu kama vile vya maajabu. Ndani mle mlikuwa wametia pamba, wametia na karafuu maiti mle, wakafunga na mizizi tumijiti ile. Wameizonga zonga, wameifunga. Yaani wamefunga mfano wa sanda vile kama mtu alienda kuzikwa kama maiti vile alivyofungwa ni. Kafungwa huku na huku kichwani kule amfungwa na miguuni amefunga na hapa kati ile kuzuia amefunga mikono. Yaani amefunga kama mfano wa maiti kifupi. Yaani kama maiti hasa.
Wewe ndo ulifunua hicho kitambaa?
Nimefunua, tuwe kifunua kwanza kuona ndani, ndio sasa tukaona hivyo. Baadaye kuona hivyo ndio mimi nikachukua tukaenda nikakitia moto.
Je, matukio haya ni ya kurithi?
Kama siku 3 nyuma au siku 4 nyuma, mkwewe kafa, ni kiambo hichi hichi nyumba jirani tu hiyo hapo. Leo linatokezea hili la bandia, na huyo mumewe Bi Fatuma mama yake ndio kafa kama hizo siku 4 nyuma. Sasa najiuliza katika nafsi yangu, kakusudiwa huyu mumewe au kakusudiwa yeye? Mpaka hivi leo tunapozungumza hapa sijapata jibu. Haya, nikampigia simu, kuna fundi mmoja hapa pa Kiamboni anijua mambo, akanambia kuna sura, hebu jaribu kuzisoma hivyo saba saba, baadaye huyo maiti bandia mtieni maji. Nikasi kuridhika, nikatoka nikaenda msikitini kule, kuna mwalimu wetu wa chuoni anaitwa Mwalimu Juma, nikaja naye hapa nikamuonesha, unaona uswahili wetu huu, na juzi tu kafa mzee wetu, na leo kaletwa sijui kilembwe chake hiki, lakini hichi kilembwe ni cha bandia. Sasa nikanazidi kujiuliza, huyu mtu kakusudia nini? Kama mtu kakosana na huyu mkadamu au Bi Fatuma, sie wakubwa wa Kiambo tupo na watu ujie, bwana mwambie Fatuma na mkadamu, yani mtu na mkewe, mambo wanamfanyia si mazuri. Kwa hivyo tutakaa kitako tuwapatanishe.
Hebu tueleze, baada sasa ya kuona hicho kitu ambacho kipo mlangoni, kuna kitu chochote ambacho kina mabadiliko ndani ndani au we mwenyewe kiafya?
Mimi mwenyewe ninayo kiafya, ndo kama hivyo nakuwa naumwa, sijisikii. Kama mfano nikisema nataka kuondoka, yani ndiko kabla sijakiona hicho kitu, mimi ikifika asubuhi nikishamaliza kazi zangu natoka nenda zangu kwa mamangu, lakini sasa hivi sina hata hamu ya kwenda, nimo tu humo ndani. Mtu kila akija mimi atanikuta ndani tu nimelala.
Unadhani huyo mtu alikuwa amekukusudia nini hasa mpaka kuleta vitu kama hivyo mlangoni kwako?
Itakuwa ndo amenikusudia niendelee kuumwa nisinyanyuke.
Kusema ukweli, mimi kama mimi natoa wito kwa ndugu, jamaa, marafiki na wahisani wa aina yote, au kwa jamii nzima, au kwa Tanzania nzima. Unapokuwa kama vile mtu ushakuwa na nani, bora mfate, kwa sababu ikiwa yeye kafanya, kama na sisi Mwenyezi Mungu na Mtume anatujalia tunafanya, inabidi tunasukumana, tunapigana makarama, itakuja kuwa mbele ya haki hatuna tunachokifanya.
Mambo haya mwanangu, kuyaziwia shida. Mambo haya kuyaziwia shida, lakini tu tujitahidi kuyaziwia. Maana siku hizi mtu ukija kuniambia mzee Tongoa wewe mchawi, mimi nitakujia, tafadhali uliloniambia usiniambie tena, mie ustaarabu wangu. Lakini wengine wakija kukwambia hivyo ndio anaenda kukutafia uchawi kweli, akuangamize.
Mtazamaji wa KtvTz Online, kama wewe ungekuwa ndiye mtu wa kwanza kuiona maiti hii feki mlangoni kwako, kipi cha kwanza ungefanya? Tumia nafasi hiyo kwa kucomment hapa chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KtvTz Online, hakika hii ni fahari yetu.